Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mimi hakuna Mungu ila Allah, ninatoa habari kwa waja wangu ili waitwe waje kwangu, kutokana na habari kuwa Kasim amepata mwongozo kutoka kwangu, na nimemchagua Ruqhayya miongoni mwa wanadamu duniani. Ruqhayya ni dada wa Kasim kwa mujibu wa hatima yangu. Hakuna yoyote kati yenu anayeweza kumwangusha, kwa kuwa yeye yupo katika ulinzi wangu na malaika wangu wanamzunguka, pamoja na Isa na pia Muhammad kipenzi changu. Nimempa neno langu kwa sababu ya mapenzi yangu kwake. Hakuna yeyote anayeweza kufanya hivyo isipokuwa mimi pekee. Yeye ni sawa na Kasim mbele yangu na nampenda, lakini mmemfanya aonekane mbaya kwa dhana za fitna zisizokubalika. Nina uwezo wa kufanya kile ninachofanya ili niweze kuimarisha mambo yangu yote hapa duniani, na malipo ya janna ni kwa Kasim. Mmefanya mabaya mbele yangu. Mimi hakuna Mungu ila Allah. Nimeumba tabaka za dunia na sakafu ya moto wa Jahannam wenye mateso makubwa. Na ninaapa, ikiwa nyinyi ambao daima mnaeneza fitna hamtapata kifo cha kishahidi, mtakuwa katika sakafu ya Jahannam. Jinsi ninavyotoa neema bora zaidi, vivyo hivyo natoa adhabu kwa ajili ya matendo mabaya ya waja wangu. Mimi ni mlinzi wa Ruqhayya na mimi ndiye ninayemlinda dhidi ya vitendo vyenu vibaya, na nimempa malipo bora na nafasi ya karibu na Isa, na hata yeye ni mshirika wake katika kufanya majukumu ya Isa duniani. Nimemchagua dada wa Kasim kwa sababu yeye ni binti wa Muhammad na Muhammad yupo naye kila siku. Ni shifaa gani mnaoitarajia ikiwa mnamwonea wivu, mnamchukia na kumsingizia kutokana na ushahidi wangu? Mnathubutu kusema kuwa mimi ni Mungu wa uongo? Hakuna amani katika maisha yenu isipokuwa shetani anayewatawala na kuwaacha bila kuwapa mwongozo, isipokuwa mtubu kutokana na shirki za nyoyo zenu. Mimi sitarajii kwamba mtakuwa watetezi wa Kasim, isipokuwa nyinyi ni wapelelezi waliopelekwa na Dajjali ili kumwangamiza Kasim. Nyinyi ni waharibifu wa umma wangu, mmetekwa na wivu kwa Ruqhayya kama vile hamtaki mtu yoyote aote ndoto na kuona neema ambazo nimewapa katika usingizi na uhai wao. Hakika Isa mwana wa Maryam daima yupo karibu naye wakati anapopata neno langu. Hilo ni rahisi kwangu na hamjui jinsi anavyomuona Muhammad na kuzungumza naye. Enyi waja wangu, tekelezeni amri zangu, sambazeni ujumbe wa Kasim na ujumbe wa mashahidi na ujumbe wangu. Ikiwa mnaogopa wanadamu na wale wanaomuunga mkono Kasim kwa wivu, basi mtakuwa mmewachukua wao kuwa miungu yenu. Mimi najua kila kilicho ndani ya mioyo yenu, na mnadhani hamtapata rehema kutoka kwa Kasim. Mashahidi wangu na ndugu zao katika kusambaza ushahidi ni wale wenye cheo cha juu zaidi, na wao wapo mbele yangu, kwa sababu wao kweli ni waja wanaonitii bila kuogopa wanadamu. Ninashuhudia juu ya nafsi yangu, hakuna Mungu ila mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ni mjumbe wangu bora hadi mwisho wa zama. Na Muhammad anamuongoza Kasim ili muelewe kuwa shetani hawezi kufanana na Muhammad, na ujumbe huo ni wa kweli. Lakini nyinyi ni umma wa ujinga kwa sababu ya wivu wenu. Mnakanusha maneno ya Muhammad na mnasema Muhammad ni ibilisi katika ndoto ya Kasim. Vivyo hivyo Muhammad yupo ndani ya Ruqhayya. Muhammad anamuongoza kwa sababu nataka neno langu liwe na ulinzi. Enyi umma wa Muhammad, huu ndio uamuzi wangu wa mwisho. Yoyote anayesema hakuna Mungu ila mimi, huyo ndiye ninayemlinda. Na yeyote anayesema mimi ni Mungu wa uongo kwa maneno yao ya kulaaniwa, atakuwa katika sakafu ya Jahannam, isipokuwa watubu na kunifanya mimi kuwa Mungu anayeshuhudia ukweli wa Kasim. Ninatoa mwongozo ili wafikie hatima yao, na sitaki waja wanaozuia wengine kupata rehma. Ikiwa hamtabadilika, Hamtakuwa miongoni mwa mashahidi, cheo cha juu zaidi baada ya manabii kupata janna, na nitafunua uso wangu huko. Wapo katika janna ya juu zaidi pamoja na Muhammadi na manabii wengine, na wao wataonana. Sambazeni enyi mashahidi wangu. Nimewachagua nyinyi miongoni mwa wale wanaomuunga mkono Kasim kwa moyo safi bila malengo ya kidunia na cheo cha kidunia, kwa kuwa yote hayo hayana maana mbele yangu isipokuwa ni mavumbi yasiyo na faida. Enyi mashahidi wangu, waiteni watu kwa ushahidi wangu, sambazeni ushahidi wangu ili umma waitwe na wawe katika kundi la umma wa Muhammad watakaopata rehma. Mimi ni Mola wenu, hakuna mola ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ninawaamuru, sambazeni ndoto zote za Kasim na mashahidi. Neno langu liko katika ulinzi wa juu kabisa, hakuna yeyote anaweza kupinga kwa nini lipo. Mimi ndiye ninayeweza juu ya amri yangu na juu ya ushahidi wangu wote utaenea. Nyinyi si wafuasi, lakini ni wachukiaji, na hivyo nawachukia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mashahidi wangu, toeni salawati kwa Muhammadi kwa salawati niliyotoa, na nitakupeni baraka. Hakuna yeyote atakayepata madhara kwa sababu ya salawati niliyotoa, kwa sababu mimi ni Mungu mkuu na ninamiliki utukufu wa hali ya juu. Tazameni mbele na msijali wachukiaji, wadhihaki na wasingiziaji, kwa sababu nawachukia. Maneno yangu hayatoshi kwao na wanatarajia adhabu. Hilo ni rahisi kwangu kugeuza dunia hii kwa haraka na kwa kuzungusha kidole changu tu. Mtaharibiwa na kuangamia ikiwa mnadhani mimi ni Mungu wa uongo ambaye mmemfanya pamoja na viumbe wabaya zaidi duniani. Hakika nitawazamisha katika ushahidi wenu kwamba kuna Mungu zaidi yangu, na mtakuwa wanyonge mpaka mtubu na msiwe na dhambi mbele yangu. Lakini tubu kwa kweli. Tembeeni katika njia ya Muhammad bila wivu na fitna kuelekea kwangu. Enyi waja wangu, njoeni kwangu kwa neema na mfuateni Kasim. Hakuna Mungu ila mimi, Mola wa ulimwengu wote. Shahidi wangu Ruqayya, nimemshuhudia kifo kizuri, ingawa ni kwa muda mfupi. Huyo ndiyo shahidi. Alihisi raha ya akija kwangu, hivyo dhambi zake zikaporomoka, na nimemrudisha kwa familia yake. Hilo ni rahisi kwangu. Njoo kwangu kwa toba na nitakupeni msamaha wa dhambi zenu, na adhabu yangu ni chungu sana kwa wale wanaonipinga. Sambazeni ujumbe huu Ruqayya, na huu ndio ujumbe wangu wa mwisho. Ninamkubali tu yule anayekuja kwangu kwa hali ya ridhaa, na mimi ninaridhika naye. Tafadhali msimtukuze yeyote zaidi yangu, na Kasimu ataleta manufaa na malipo bora kwenu hadi mhisi kwamba yeye ndiye mtoa shifaa, msamaha na malipo bora zaidi. Wallahu alam biswawab. Subhanaka wa bihamdika Allah ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.